Majina naitwa Helen Magita, ni meneja wa kiwanda hiki cha madawa Kairuki. Leo tumetembelewa na kamati ya Bunge la Zambia, kamati ya afya, ambayo wamekuja kujifunza ni jinsi gani wanaweza kuwekeza katika viwanda vya dawa hasa vya wazawa wenyewe bila kutegemea Mchina, Muhindi au taifa lingine. Kiwanda cha madawa kinamilikiwa na Mtanzania halisi na wafanyakazi wote ni Watanzania. Hatuna mfanyakazi ambaye hana uraia wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania tunaweza na tusiogope, vyote vinawezekana. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha chupa milioni 55 za maji tiba kwa mwaka mmoja. Na mpaka sasa hivi tumeanza uzalishaji mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini tayari tumepeleka chupa zaidi ya milioni 1 katika bohari ya dawa, yani MSD. Kwa hiyo tunashukuru pia serikali inaweza kutuunga mkono kwa ajili ya huu mkataba wa miaka 2 wa kusupply maji tiba nchi nzima ya Tanzania. Ujio huu wa hawa wabunge unaweza kutunufaisha. Kwanza kabisa tutaanza kupeleka dawa zetu kule Zambia kwa sababu uwezo wa kiwanda wa kuzalisha chupa hizi milioni 55, asilimia 60 tu inatosheleza soko la Tanzania. Kwa hiyo asilimia 40 ni kwa ajili ya kupeleka nchi za nje, hasa nchi za SADC na Afrika Mashariki. Kwa hiyo Zambia ikiwepo mojawapo, pia tutaanza kupanua wigo wa kupeleka bidhaa zetu huko. Lakini pia nielezee ubora wa bidhaa ambayo inazalishwa na kiwanda cha madawa Kairuki. Kiwanda hiki kimesimikwa katika teknolojia ya hali ya juu na teknolojia tunayotumia kwa Afrika Mashariki na Kati sisi ni wa kwanza, na ubora ni wa hali ya juu ambao unathibitishwa, yani unakubalika na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo product zetu tunazotoa hapa zinaweza kwenda kokote duniani. Kwa matazamio ya mbele, kiwanda hiki tunategemea kuanza kuzalisha maji tiba katika ujazo mdogo, maana sasa hivi tunazalisha kwa ujazo mkubwa, yani ujazo wa mils 500 pamoja na mils 100. Lakini sasa ndani ya miezi 18 tayari tutapanua tena kuanzia ujazo wa mils 2 mpaka 20. Lakini pia tunao maono ya miaka 2 ambapo tunataka pia kuanza kuzalisha vifaa tiba ambavyo vinatumika mahospitalini na ambavyo mpaka leo tunategemea kutoka nchi za nje. Ya changamoto hazikosi popote, lakini changamoto nyingi ni za kidunia kama zote, kwamba tuliathiriwa sana na hii corona. Kiwanda hiki ilikuwa kianze kufanya kazi mwaka 2019, lakini kwa sababu ya hiyo corona na nini tumeweza kuanza mwaka 2022. Lakini pia changamoto nyingine ni soko. Bado tunafanya importation nyingi ya dawa, lakini kwa vile sasa tumeanza kuzalisha hapa nyumbani, basi sisi wenyewe tukiweza kununua cha nyumbani, kujenga cha nyumbani, tutaweza kuendelea mbele na hatimaye kuinua afya ya taifa zima la Tanzania.
Yeah, so thank you very much, members of the press. My name is Honorable Dr. Christopher Kalila. I am a member of parliament in the National Assembly of Zambia. I am the chairman of the Health Committee, and together with 9 other members of parliament, meaning 10 of us, we have undertaken a tour to the United Republic of Tanzania. As you know, Zambia and Tanzania enjoy deep and cordial relationships. These relationships date back all the way to the days of our founding fathers, Julius Mwalimu Nyerere and Kenneth David Kaunda. So Tanzania to us is basically like our second home. So we are here as a committee of the National Assembly on a benchmarking tour. We are benchmarking the environment in both countries for local pharmaceutical manufacturing. In other words, we have come here to learn how Tanzania is dealing with the issue of making medicines locally. As you are all aware, most of the medicines, particularly in our country, are imported from India, from China, from South Africa, and from Europe. And for many years it has been like that. And we now believe that it's high time we began to make some of these products locally ourselves, because we saw and learned from the last peak of the COVID outbreak, where most countries in the world were locked up.
Yeah, we are locked up. There was severe restriction of movement of people and goods. And the effect of that was that, of course, we were not able to get most of our imports on time. In some cases, basically, it was most difficult to get some of these products. But not only that, we also believe that if we make these products ourselves, not only in Zambia, but even here in Tanzania and many African countries, this is going to be a very right step, because it takes time currently to get the goods all the way from India and these places to come and reach here. And sometimes when you have quality issues, you can't walk as it is to this industrial area. You can walk here and check on some of the issues that arise out of quality. But we believe that also if we promote a thriving manufacturing industry, it can also be a vehicle for job creation, especially for you, our young people who are graduating with some of these skills in the scientific arena. We also believe that as an African continent, it's a huge market. You have all heard about the Africa Continental Free Trade Area, where we are encouraging intra-Africa trade between one country to the other. So we want to see what is the environment for investment in the pharmaceutical industry here in Tanzania. Sorry about that. What are the policies that are in place to support the manufacturing of local medicines in Tanzania compared to what we have in Zambia? And so we have come here. First of all, we want to thank you, the people of Tanzania, our brothers and sisters, for the warm welcome. Our colleagues in Dodoma, where we first went at the National Assembly there, who welcomed us very warmly, and we mingled, interacted with our friends, the parliamentarians, including those in a similar committee such as the ours. And we also met Madam Speaker. We want to thank for that opportunity to do that. So this part of our visit is basically to go to those players in the pharmaceutical industry who are actually making some of these medicines, as we have seen today at this very wonderful facility, Kariuki Pharmaceuticals, where we have seen that $22 million investment in the manufacture of intravenous fluids. Intravenous fluids are drips, which are used in the hospitals. These are actually saving fluids that you need in hospital emergencies and in some of the disease conditions. This is positive, and we encourage this, and we would like to see more of this kind of initiatives to be done by ourselves. You see, not only relying on our friends overseas, because we believe that after so many years of independence, we have built sufficient capacity in our young people who have studied and are able to do these things which they studied. So we have seen it here, and we would like to commend the management of this company, Kariuki Pharmaceuticals, that their investment is not in vain. We believe that it will in due course pay, because it's not only an investment, but it's also a life-saving passion to be able to produce medicines that are going to save a fellow human being. I think that it just goes beyond profit. It is more also about a service. So basically, this is what we have learned, and we are very happy. We take lessons from here to see that it's doable and that we can do it also in Zambia. But also I want to say that we also need to promote inter-country trade, particularly by taking advantage of our regional economic blocs. SADC has several countries, and these are a big market which can procure some of these products like this. And also the SADC countries, some of them with capacities also to make some products, Tanzania can also buy from there. This is the so-called SADC procurement pool, which is being promoted, and that is the way to go.